Naamini familia ya soka kwa hamu kabisa mnaosubiri mchezo kati ya Liverpool na Manchester City utakaofanyika siku ya Jumamosi. Hata mimi pia ndiyo maana imebidi niuzungumzie mchezo huu mapema kabisa. Hii ni kati ya mechi bora sana. Jurgen Klopp mara nyingi humpa mechi ngumu sana Pep Guardiola. Sasa hebu tutazame kwa nini mechi zao huwa mechi bora sana. Kwenye build up ama kuanzisha mashambulizi, Guardiola hutumia back 3 ama mabeki watatu, ambapo beki wa pembeni mmoja ana invert katikati. Mara nyingi huwa Rico Lewis, Kyle Walker mara moja moja. Kwa hiyo inakuwa nyuma kuna watu watatu, mbele yao kuna watu wawili. Gundogan anasogea mbele kidogo. Klopp pia hutumia back 3, lakini tofauti ni kuwa kwa Klopp mara nyingi kiungo mmoja hushuka kuanzisha mashambulizi, alafu wale mabeki wawili wa pembeni Robertson pamoja na Trent Alexander-Arnold wanasogea juu kidogo. Wale mabeki wawili Trent pamoja na Robertson huwapa Liverpool width, yani uwanja unatanuka na inakuwa rahisi kuwatawala wapinzani kama wataamua kukabia juu. Na kwa Manchester City sasa, kwa kuwa wao hutumia inverted fullbacks, yani wale mabeki wa pembeni ambao huja katikati, katikati huwa kuna kuwa na watu wengi sana. Wazungu wanasema numerical advantage, yani faida ya idadi. Na Manchester City ni wazuri sana linapokuja suala zima la kuposesi mpira katikati. Na mara kadhaa ili mpira ufike mbele, Manchester City watapitia katikati. Sio lazima, lakini mara nyingi hufanya hivyo. Idea kuu kwa Guardiola mara zote ni umiliki wa mpira, na akiona hali ni ngumu utakuta yule beki mmoja aliyebaki nyuma, yani kwenye back 3, na yeye ataongezeka katikati ili wao wawe wengi zaidi kuliko nyie. Haya sasa, watu washafika juu. Kwa Liverpool mawinga itabidi wafinye ndani kidogo. Wanafanya hivyo ili waache ile space pembeni ya wakina Trent na Robertson kushambulia, na ndiyo maana hawa mabwana wanahusika sana kwenye magoli ya Liverpool. Na kwa City sasa, wale mawinga wenyewe hubaki pembeni sana kuutanua uwanja. Wanafanya hivi ili kuwatanua pia wapinzani, ili viungo wa Manchester City watengeneze nafasi kwa urahisi. Na hapo sasa ndio utamfahamu vyema Kevin De Bruyne ni mtu wa aina gani. Kwa hivyo, kwa kuwa mawinga wa Liverpool huingia ndani, wanakuwa wako karibu sana na goli la mpinzani, na hapo sasa ndio kuna mabalaa ya Mo Salah na wenzake. Kwa Manchester City, kipindi ambapo hawakuwa na Haaland, crosses zilikuwa chache sana. Hivyo mawinga walifosi kuja kutengeneza nafasi ndani ama wao wenyewe wafunge. Ila uwepo wa Haaland umesababisha target ya pasi nyingi kuwa kwake, na hivyo imepunguza idadi ya mabao kutoka kwa mawinga. Mechi kati ya timu hizi mbili huwa ngumu sana, kwa maana wazo kuu kwa wote wawili ni umiliki wa mchezo. Kwa hiyo wote wakiwa wanajaribu kuumiliki mchezo, ndio unakuta mchezo unachangamka na kuwa kutazamika sana. Manchester City wanamfukuza Arsenal, Liverpool wanaifukuzia top 4. Maoni yangu ni kwamba Manchester City ataishinda mechi na mchezo utakuwa na magoli zaidi ya moja. Unaweza kuzingatia head to head, yani ni mara ngapi wamekutana, lakini niamini mimi, wakutanapo hawa wawili matokeo yao ya nyuma hayachangii kabisa kwenye mechi ya siku hiyo. Mtu anafungwa popote, uwe nyumbani ama ugenini. Lakini hayo ni mawazo yangu tu. Ningependa kusikia mawazo yako wewe mwana SnS kwenye comment section. Naitwa Kubebeka Bernard na unaisikiliza SnS.